Kuzuia kufikia malengo yako. Usiruhusu vikwazo kuzuia kufikia malengo yako. Usiruhusu vikwazo kuzuia kufikia malengo yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja mahali hapa ana malengo yake. Kila mmoja. Mimi na malengo yangu. Inaweza kama malengo yako ni kujenga, malengo yako ni kusoma, malengo yako ni kufanya mambo mbalimbali ambayo uko nayo. Kila mmoja ana malengo yake. Lakini kwenye sizungumzii leo vikwazo vya mafanikio yako, lakini nazungumzia leo usiruhusu kikwazo, kwa sababu kwa maisha unayoishi mpaka sasa hivi, kila hatua ya maisha ina kikwazo. Ili ufike hatua fulani kuna kikwazo. Sasa nataka leo asubuhi ya leo usiruhusu kikwazo kizuie mafanikio yako. Somo ambalo tulisoma inazungumzia kifo ambapo Yesu alipofariki na wakati ule wakamzika. Kusoma pale utaona, na walipomzika waliweka jiwe kubwa kuzuia kwamba abaki kule alipokuwepo. Kwa hiyo jiwe lilikuwa ni kubwa sana. Lakini somo langu nataka tuangalie kwamba kuna watu ambao walikuwa wana nia, wana malengo. Ukisoma pale wale wa mama walikuwa na malengo yao ya kuweza kufanya. Kuna kitu walikinuia moyoni mwao, lakini mbele yao kulikuwa kuna kikwazo kikubwa sana. Lakini nataka uangalie kwamba niliposoma ile andiko kitu kikanijia. Kitu gani kiliwapa nguvu ya kwenda wakati wanajua kuna kikwazo? Waliona wakati Yesu alipowekwa, waliona jiwe liliwekwa na waliweka ni watu walichukua kubwa wakaliweka na wakaliona. Biblia inasema pale wale wakina mama waliangalia, walipomlaza wakaondoka, kwa sababu ilikuwa ni Sabato, wasingeweza kumpaka Yesu marhamu. Malengo yao yalikuwa kumpaka Yesu marhamu. Lakini wakaona kuna jiwe. Lakini leo pata kitu kidogo kikusaidie kwamba kitu gani ambacho kiliwasukuma wakina Mariamu Magdalena waweze kwenda kutimiza malengo yao wakati kuna kikwazo, na kikwazo ni kikubwa, na wao ni wanawake, wasingeliweza kuviringisha ile jiwe. Sasa jiwe kubwa liliwekwa kwenye kaburi. Kwa hiyo lakini wakaenda, nisikie vizuri, Mariamu Magdalena na wenzake wakaondoka na Mariamu yao, wanakwenda na malengo ya kumpaka Yesu, lakini jiwe lipo, jiwe lipo, lakini wao wakaondoka, japokuwa jiwe lipo, wakaenda. Sasa ndio nikajiuliza, walikuwa wanawaza nini wanapoenda? Wanawaza kitu gani wanapoenda wakati wanajua kuna jiwe? Na ilikuwaje hawajachukua wanaume kwamba jamani, sasa naomba tuna malengo sisi, tumenunua Mariamu, kuna shida, Mariamu yako, makato yako, lakini tunaenda kuna jiwe. Naomba nisikie vizuri kwamba hawajajiuliza kwamba jiwe lipo kule, lakini wakanunua manukato yale, wakaanza safari. Jiwe lipo, jiwe ni kubwa, hawana uwezo wa kuviringisha ile jiwe, lakini wanaenda. Hawana uwezo wa kutatua tatizo lipo mbele yao, lakini haikuwazuia, wanaenda. Kwa hiyo lakini wamefika njiani. Ukitaka kusoma kuna injili hizi tatu, soma zote, kila moja inakupa majibu. Ukisoma Mathayo, injili tatu hizo zinafanana, Mathayo, Marko pamoja na Luka. Ukisoma utapata kitu. Kwa hiyo sasa kwenye watu wanakuambia, kwa hiyo wanakwenda sasa, wanafika njiani. Sasa Biblia inasema wakaanza kusemezana wenyewe. Sasa jiwe nani atasogeza? Tena lakini wanaenda, sio kwamba wamekaa, wanaenda wasema huko mbele kwa mbele watajua wenyewe. Kwa hiyo wakaenda. Inanikumbusha kisa kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 7, kisa cha wakoma wanne walikuwa kaa katika nje ya mji. Nisikie vizuri, hao wakoma na wenyewe walikuwa nje ya mji, wakasemezana wao kwa wao, tutakaa hapa tufe hata lini? Wakaamua na wenyewe kwenda kwenye kambi ya Washamu. Wanajua maadui wapo, lakini wakaamua tu wenyewe waende hivyo hivyo, kama huko mbele Mungu atatokea.
Fanikiwa. Wewe kufikia malengo yako lazima uamue kuchukua hatua, lazima uamue kwenda bila kujali vikwazo. Vikwazo, kuna mahali ambapo itafika kama Mungu mwenyewe atajua itakuaje. Kwa hiyo hawa wakina Mariamu wakasemezana, jiwe lile nani atasogeza, lakini hawajakaa nyumbani. Kama sasa wakakaa nyumbani kwamba sasa itakuwaje, wakaanza kuanza kupiga plani, labda utafute Petro wenyewe walishajifungia kule, labda utafute nani, lakini walikuwa na lengo la kwenda kumpaka Yesu mafuta, kumpaka Yesu manukato. Kwa hiyo kikwazo cha jiwe kubwa ambalo lilikuwepo haliwakuwazuia wao kwenda, na hawakujua kwamba hilo jiwe litatokaje pale, lakini wanachojua kwamba wana lengo moja tu, kwenda kupaka mafuta. Jiwe litatokaje wao hawajui. Kikwazo kipo, lakini hakijawazuia kwenda. Nataka niongee na mtu mmoja mahali hapa ambaye anaona kuna mambo mazito kama jiwe kubwa lililoweka ambalo lazuia wewe usipite, lakini nakwambia asubuhi ya leo, hicho kikwazo usikiangalie kitatokaje wewe hujui, lakini najua kwamba Bwana atatoa njia mahali ambapo hakuna njia. Bwana atafanya njia kuweza kupita kikwazo ambacho kinakuzuia. Usiniambie kwamba hauna kikwazo, kuna kikwazo, lakini ufanikiwe lazima uende mbele. Kikwazo utakutana nacho huko, lakini Mungu atatoa njia. Kwa akina Mariamu wakawa wanaongea, nani atasogeza jiwe? Hawajui. Wakaenda. Wanapofika kwenye kaburi, ukisoma kwenye Mathayo ile hapa sasa, sababu nakwambia tunakuta liko wazi, lakini kwenye Mathayo 28 inasema tetemeko lilitokea. Tetemeko lilitokea na kwamba Mungu alituma malaika wakaondoa ile jiwe, kwa sababu ilikuwa ni kubwa, wakaliondoa. Kwa hiyo kikwazo kikawa hakipo tena. Kwa hiyo wanapofika wanashangaa, mbona kulikuwa na jiwe, mbona hakuna jiwe? Kumbe Mungu ameshafanya njia. Nataka nikwambie nasikiliza asubuhi ya leo, pale ambapo unapoamua kwenda kwa imani na ukamwamini Mungu, kuna kitu kinatokea, kuna kitu Mungu atafanya. Mungu anaangalia watu wenye imani kwenye dunia hii ambayo umeokoka. Kitu kikubwa ulicho nacho ni kuamini kwamba Mungu atakutetea, kwamba utatoboa, kwamba utatokea. Hauna mtaji, lakini unajua kwamba hiyo biashara Bwana atafanya njia, itatokea. Hauna fedha za masomo, lakini chuo kikuu utamaliza, haujui, lakini unafahamu kama utapata hiyo kazi ya apply, Bwana ndiye atatoa njia, jinsi ya kufanya. Jiwe lisikuzuie, kikwazo kisizuie, watu wasikwambie kama haiwezekani. Haiwezekani kwao, kwako inawezekana, maana uko peke yako, maana uko na Mungu. Yeye atatoa njia, yeye atafanya kile kisichowezekana kipate kuwezekana. Naongea na mtu mmoja ambaye unaona jiwe liko mbele, jiwe lako ni nini? Lakini najua kuna jiwe liko mbele, limewekwa, limezuia kwamba usiingie, lakini kwa sababu na Mungu, wewe anza safari, nenda kwa imani, anza kusema kama itakuwa, kama nitajenga nyumba yangu, weka tofali moja. Watu watakucheka, lakini kuna malengo. Hilo jiwe lisizuie wewe kwenda mbele, hilo jiwe lisizuie wewe kwenda mbele. Haujui itatokeaje, lakini una malengo. Haleluya! Sema tena amina asubuhi ya leo. Sababu wakina Mariamu hawakuomba, nisikilize, hawakuomba kwamba Bwana ondoa jiwe, lakini wao wanaenda. Mungu mwenyewe kwa sababu aliona nia yao, kaya wanaenda, tatizo liko, lakini Mungu yeye anajua.
Mungu ana makusudi, wewe zako Mungu ana makusudi wakati mwingine. Wewe mtu Mungu sasa kabisa ndio bahari iko pale. Halo? Ndio bahari inasema kutoka pale walipo mpaka wafike Kanaani ni siku 11. Mungu akamwambia no, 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 msipite huko. Akawapitisha kwenye bahari. Sasa waone watajua, watajibu sasa. Wanafika pale. Juzi niliomba maombi. Nikaambia Mungu nilikuja hapa. Nilikuwa nahitaji hela ya ada watoto. Haleluya. Nilikuwa nahitaji, kwa hela nyingi kidogo. Alafu nahitajika ndani ya siku hizo hizo siku 11. Nahitajika niko hapa kaambia Mungu, haya maombi yangu leo ni ya dharura. Ushaomba maombi ya dharura. Lazima mwambie Mungu naye ajue kama una dharura. Sasa akajibu taratibu, akajibu taratibu hapo hapo wakati na dharura. Kama Mungu hapa naomba kwa jina la Bwana, ninaomba Mungu. Kama hapa ni kama ambavyo wana wa Israeli walipofika kwenye bahari ya Shamu. Walifika kwenye bahari ya Shamu pale, hebu niulize, wametumia ngazi gani? Kuna ngazi pale? Kuna mahali, naomba nikwambie, kuna mahali ambapo unafika ni mkono wa Mungu tu ambao unataka ufanye. Ni mkono wa Mungu tu unatakiwa utende. Pale kulikuwa hakuna namna yoyote. Wamefika pale bahari ya kikwazo kiko pale. Lakini sasa Mungu anachowaambia, endeleeni mbele. Mungu naye Bwana. Endelea kwa Mungu sasa. Yaani maana huoni bahari nyingine endelea mbele hapo ni ya Mungu tusali. Endelea mbele. Kuna bahari, sikiliza matatizo yapo, endelea mbele, shida zipo, endelea mbele. Kwa jina la Yesu tutapita juu ya matatizo. Haleluya. Hapo ndipo ambapo watu wameona Mungu. Wao wana makali yao. Sikiliza, tatizo naomba nisikilize vizuri. Tatizo la kuishi kama watu wa duniani. Hatufanani wapendwa. Kuna mtu anapiga jibu. Sawa, anapiga jibu ya milioni 100. Pa! Kitu hicho hapo. Haleluya. Kuna mtu anapiga dili ya bilioni. Pa! Kitu hicho hapo. Lakini sisi wapendwa hatuna hayo mambo. Lakini tuna Mungu. Hatuna mchawi, tuna Mungu. Hatuna mjomba, tuna Mungu. Hatuna mtu, tuna Mungu. Wanafika pale. Mwambia, ongea na maji pale. Yote fimbo pale, bahari ikakatika. Wanasemezana, nani atasogeza jiwe? Nani atasogeza? Kaeni kaomba hapa, Mungu akafanya. Mungu akatoa ndani ya muda huo, Mungu akafanya njia, akaleta. Nataka nikwambie wewe ambao uko mahali hapa, ambao unanisikiliza, yawezekana unahitaji ada ya watoto, yawezekana unahitaji kodi ya nyumba, yawezekana unahitaji hela ya kujenga, yawezekana unahitaji chochote. Endelea na malengo yako, usiangalie pesa. Bwana akiona imani yako, yeye atatoa njia, yeye atafanya. Bila sema asubuhi ya leo tunataka tuondoe mawe, Mungu aondoe mawe, Mungu atume malaika wake ameikishe.
Unaogopa, una hofu, una mashaka kama inawezekana, lakini inawezekana, hakuna linaloshindikana katika neno mimi. Pia inasema Bwana yetu Mungu akaishi kwa imani, akisitasita, hana furaha na wewe. Mariamu Magdalena alienda licha ya jiwe liko pale. Sikiliza, sijali madaktari wamekwambia una HIV, sijali madaktari wanakwambia una uterus, haijalishi madaktari wanakwambia chochote, hilo ni jiwe, lakini mbele ya mwanaume Yesu hilo jiwe linaondoka, linaondoka peke yake. Hilo jiwe asubuhi ya leo linaachia, litaondoka kwa jina la Bwana. Bwana atakusaidia juu ya watoto wako, juu ya mume wako, juu ya watoto yako, juu ya familia yako. Inawezekana kuna jiwe na kuna mbia, dawa sio kulia, endelea mbele. Haleluya! Mtu anayemwelewa Mungu ni yule ambaye wakati wa matatizo anaenda pambio, watu washangae, kwa sababu najua litatokea. Yesu akasema hata kujisumbua, hawezi kuongeza chochote. Nataka leo uondoe hofu, ondoa mashaka, maana yuko Baba amesema sitakuacha, sitakupungukia. Huyo ni Mungu anasema, anamaanisha anachosema, hatakuacha, hatakupungukia. Anajua kwamba unahitaji school fees, anajua kwamba unahitaji kodi, anajua kwamba unahitaji kiwanja, anajua kwamba unahitaji uponyaji, anajua kwamba kuna watu wanakusema, anajua kwamba watu wamekutenga, anajua kwamba wewe ni mnyonge, lakini anasema aliye mnyonge aseme na nguvu, aliye mdhaifu aseme na nguvu. Tunaongea na mtu mmoja asubuhi ya leo, sema tena amina. Asubuhi ya leo taongea na wewe. Haleluya! Jiwe liondoke, jiwe liondoke, jiwe liondoke, jiwe liondoke. Lakini Mariamu hakuwa na mashaka, wakasema twende tu. Wanafika jiwe limeondoka, twende tu, jiwe limeondoka. Lakini asubuhi ya leo wewe ndio unaongea na wewe, unajibu lazima liondoke. Usiogope, usiogope. Vijana mlioko mahali hapa, malengo yenu yatatimia. Usiogope. Haleluya. Leo hii watu wanaogopa hata kuoa. Jiwe, mawe, mawe, lakini usiogope, endelea. Mungu ataleta amani. Maana ambapo pale machafuko, kuna wakati machafuko yanatokea. Natamani watu waliookoka twende kuishi kama Mungu anavyotaka, twende kuishi katika ushindi. Sisi tuliokoka sio kama wale ambao hawajaokoka, hawana Mungu, hawana Baba.
Sema Mungu, kwani ulijua kama kuna jiwe? Kwani hakuna mawe yapo, lakini Mungu atatoa jiwe.
Hapo ndipo Mungu anaposifiwa. Naomba nisikilize. Meshaki, Shadraka, Abednego wakaambiwa kama usipokubali kuabudu kusujudu, sisi utatupwa kwenye tanuru la moto. Walijua kama moto upo. Haikuwa anatania Nebukadneza, hakuwa anatania Nebukadneza, hakuwa na miko. Nebukadneza akasema na akachochea mara saba, wanaona moto uko pale, wakafungwa na mikono, lakini wanasema Mungu wetu ataondoa jiwe. Sikiliza, haina maana unapopita kwenye shida Mungu amekuacha. Haina maana unapopita kwenye matatizo Mungu amekuacha. Mimi naomba Mungu akusaidie katikati ya moto uanze kudansi, katikati ya moto uanze kucheza, katikati ya moto uanze kushangaa, Bwana siteketee, Bwana siangamie, katikati ya moto, katikati ya moto. Walifikiri kwamba Mungu hakuweza, wamesahau kwamba Mungu wako si moto lao, Mungu wako si moto lao. Naongea na mtu mmoja, ninapoongea mahali hapa, kansa inaondoka. Ninapoongea na mtu mahali hapa, presha inaondoka. Ninapoongea na mtu mahali hapa, nakuja kuponya kwa jina la Yesu. Jiwe linaondoka kwenye kaburi. Haleluya! Tena pamoja shangilia, pamoja piga makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya! Sema Bwana ondoa jiwe, Bwana ondoa jiwe. Haleluya! Huu ni ujumbe wa kinabii. Tumechoka watu kutukasha tamaa, tumechoka kuishi wenye kuambia haiwezekani. Nimeshaambia watu, hata mara nyingi sana mke wangu akiongea kitu ambacho anasema haiwezekani, anashangaa nimenyanyuka, nimekimbia, akiangalia mtu hayupo. Maana yake sitaki kusikia sentensi kama haiwezekani. Ninajua kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu haleluya, inawezekana. Haleluya, haiwezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana.
Haleluya. Kuna mawe hata kwenye huduma, kuna mawe. Ukishakuwa jiwe likiwepo unaanza kulia. Wakati mmoja Raheli akaenda kunyesha kondoo. Hiyo ukisoma kitabu cha Mwanzo utaona. Wakafika pale, sio vizuri. Aenda kunyesha na huku Mungu amemtuma Yakobo akachukue mke, akachukue kifaa, amekimbia kule, ameenda anakimbia, kimbia ndugu yake. Biblia inasema kwamba wale ili kwamba kondoo wanyweshe lazima wakutanike makundi yote matatu, wanaume wenye miraba wakutanike, waondoe jiwe kwenye kisima. Lakini Yakobo alipofika alipoambia huyu ni Raheli. Haleluya!
Alipoambiwa
Mimi si nguvu zilitoka wapi? Walitakiwa waondoe jiwe watu wengi kama labda 10. Yakobo peke yake akaondoa jiwe, alafu wakanywa maji, kondoo akanyweshwa. Bila Mungu amnyanyue mtu mwenye nguvu, aondoe jiwe lako, aondoe jiwe lako, aondoe jiwe lako,
akutumie mtu aondoe jiwe lako. Haleluya! Mungu ujumbe kama wataelewa, Bwana ondoa mawe kwenye maisha yangu, kwenye kanisa ile, Bwana ondoe mawe. Haleluya! Mawe
yaondoke. Najua tumejizoesha kwamba ili Mungu afanye lazima tuombe, si ndivyo? Unafunga. Sasa tatizo linapokuja kwamba umefunga umeomba, alafu majibu nini? Hayapo. Ndio maana unatembea kama kondoo ananyesha nini na mvua. Piga makofi. Mimi hapa hata sijui nitakula nini nikitoka hapa. Mchungaji endelea tu. Mimi mchungaji anajua mimi ninayopitia.
Anajua shida ninazopitia mimi, anajua. Anaambia nipige makofi. Haleluya.
Mawe mazito,
Kama unaweza kuomba. Basi
moto, shida. Yesu huwezi kuwa zaidi ya Yesu. Alisema duniani mnao dhiki, jipeni moyo.
Yaani mtu aliokoka unatakiwa yacheke matatizo. Juzi sasa kusema huko mitandaoni kuna jambo lilitokea kubwa. Watu wakaposti, watu hivyo. Kama uelewe utajua hivyo hivyo mwenyewe. Haleluya. So kila kitu mpaka uelewe kila kitu sasa. Hata Yesu ameondoka utajua mwenyewe.
Wako hivyo wakaandika kwenye Instagram, kwenye
Nini nini nini? Hashangaa jamaa anadunda. Haleluya.
Walitegemea kwamba jamaa atafanya hivi atafanya, wanashangaa.
Wanatoa macho kama chura, toa macho hamna. Sasa jamaa vipi? Lakini Mungu yule ameonyesha kwamba naweza. Mungu anaondoa jiwe. Haleluya.
Wanataka uangamie,
lakini hutaangamia kwa jina la Yesu.
Jiwe limewekwa likuzuie,
Bwana atatupa tetemeko kwenye hilo jiwe. Anasemezana itakuwa
hamna, inawezekana.
Haleluya. Haleluya. Nilipoanza kujenga nyumba yangu naweza kujenga jina tu hivyo. Nilianza tu. Kwanza tukaenda kwenye kiwanja tukaangalia. Kaambia mke wangu twende kwenye kiwanja chetu tukatembelee. Tukaenda. Sasa mke wangu sikiza, twende tukajenge vyumba hivyo vingapi? Viwili. Alafu tutajenga taratibu. Tukafika pale.
Tukaangalia kwenye mtaa.
Watu wameshajenga mazee, tukasema hapa tutachagua eneo la watu. Tukarudi ndani na mke wangu. Tukaacha tukaahirisha kujenga vyumba viwili. Hilo jiwe ni jamani. Tukachimba msingi wa nyumba kubwa, tukachimba tukachimba. Wajua wanasema hawa kweli hawa watajenga kweli. Kweli tukajenga pale, msingi ukasimama pale. Ikaishia pale. Tukasema tunataka kuweka bati la aina fulani za vigae vile tunataka tuweke juu. Baada ya kujenga tukafupisha. Imebaki wiki ngapi? Mbili. Wiki ngapi jamani? Mbili. Tulikuwa tunakaa hapa. Tukawa tumeshaaga kwa baba mwenye nyumba kwamba bwana, mwezi wa 9 tunahama. Nyumba haijapigwa paa. Haijapigwa paa. Haijapigwa paa.
Akaja baada ya wiki mbili akauliza,
vipi? Bado mnahama? Kabla tunahama. Hivyo hivyo tuja wiki mbili. Tukapiga, sikia vizuri, tukapiga bati, tukapiga mbao. Fundi anatoka Moshi, tukapiga mbao. Tukapiga mbao. Hela ikakata. Hakuna hela ya bati. Jiwe hilo, nisikie vizuri. Hakuna hela nini? Ya bati. Ikakata pale. Nikamwambia fundi, sikiliza. Hizi bati tunaziagiza kiwandani. Kwa hiyo rudi Moshi. Baada ya wiki mbili ndio mabati yetu yatakuwa yako tayari. Akaambia, lakini pastor, mbona mabati tu siku tatu tu? Ambia haya yana muda, yanahitaji muda. Yanahitaji process. Wewe nenda Moshi, baada ya wiki mbili utarudi. Tukasema sasa, tukajadiliana, nikamwambia mke wangu, sasa imani yangu imeshuka, tupige bati, bati si bati bwana, tupige bati tu, bati bati tu. Akaniambia ulisema tuwapige hizi, lazima tupige hizi. Haya, sasa imani imeshuka. Lakini nataka kuambia, nifupishe ile habari. Tukafika kiwandani kule, nikaomba Mungu nikutane na mtu. Tulipofika pale kiwandani tukakutana kuna watu wanahudumia watu kadhaa kadhaa. Nikasema huyu hapa siendi kwake, nikaenda kwa mwingine. Yule akatupa promotion ya tatu. Haleluya. Tukashangaa kwamba mabati yamepigwa na nyumba imefanya imeezeka.
Na mwezi wa 9 tukahama. Haleluya. Nataka kuambia wewe, endelea mbele na utamke, inawezekana. Mungu anatoa njia pale ambapo hakuna njia, pale ambapo haiwezekani. Wewe nenda tu.
Haleluya. Haleluya. Juzi nilitokea fursa fulani ya viwanja mahali fulani. Sikuwa na hela. Walipoenda watu na mimi nikaenda. Tulikuwa wawili kwa tuna hela. Hatuna hela wawili. Tukaenda Bwana asifiwe jamani. Tukaenda tukafika pale, hatuna hela. Lakini nakwambia na sisi tukaenda pale, miongoni mwa walipata viwanja na sisi tukapata viwanja. Tutalipa mbele kwa mbele. Ndio linatokea, lakini tumeenda. Shida yako wewe haujaenda. Shida yako wewe umekaa hapo, unalia tu. Tenda huko huko, itatokea, itafanyika, itakuwa. Haleluya. Wewe ushuhuda mmoja wa kumalizia. Mke wangu siku moja ikatangazwa kazi ya kwenda pale. Kwa hiyo watu waka-apply. Waka-apply na nini na nini. Yeye akachelewa. Lakini alipochelewa akasema sio hapa. Kwa hiyo walikuwa wanapewa semina sasa wale ambao wameapply kazi. Kwa hiyo akaenda pale, wakaitwa pale Jirimana, si nani, si nani, wote wakaitwa. Yeye hata akaitwaje kati haja apply? Kakaa pale. Sasa yule ambaye alikuwa ni mkurugenzi pale akaangalia. Akasema, dada wewe vipi? Sasa mimi nilichelewa. Akasema, sikiliza, kuna watu ambao tumewaita kabisa na wameandikisha wajaji, lakini wewe hata hauja apply, lakini umekuja, umesikiliza mafunzo, umepata kazi. Haleluya! Alienda Bwana akamtokea huko huko. Ninasema Bwana akutokea huko huko kwa jina la Yesu. Kitaleta huko huko kwa jina la Yesu. Kitaleta huko huko kwa jina la Yesu. Tena huko huko na Yesu. Haleluya. Wewe endelea kukaa hapo, niangalie tu kwa huruma. Mungu akuhudumie. Niangalie tu kwa huruma. Watu wataendelea kujenga hapa Dar es Salaam wanashangaa. Nenda kaulize kiwanja na wewe. Uliza, mimi naulizaga tu. Swali nikiwa mpya nikaenda EPZA. Kavaa suti yangu nzuri nikaingia pale. Pale kwenye biashara pale na nini, zone pale nikaingia. Kaambia nataka nijue. Jamani, nataka nijue kwamba na kuleta watu wamekaa kabisa wananisikiliza na nini. Nataka nijue uwekezaji na nini na nini. Ananieleza taifa bwana nini. Akalia pale. Nikaondoka. Yaani endelea mimi sijui. Lakini nilienda, haleluya. Nilienda nikaulizia, haleluya. Nikakaa mwekezaji. Sasa wewe endelea kukaa hapo tu. Kaa hapo utaona. Haitatokea mpaka umeanza. Jina litaondoka mpaka umeenda. Hao wanaojaribu na wewe ni kwa sababu wanaofanikiwa kwa sababu hawajaogopa mawe. Juzi nikakutana na mtu mmoja Arusha. Kijana ana miaka 35. Nikamuuliza, kijana vipi umeshaoa? Akaambia bado. Hey, ndugu, unangoja nini? Miaka 35. Miaka 35 wapendwa, unaweza usijue miaka imebaki mitano ufikishe 40. Maana ukiona miaka 40 mtoto wako akiwa na miaka 10, wewe una miaka mingapi? Ukienda kumtembea kwambia babu, watoto wanakutana na wewe. Babu shamo. Mimi sio huyu ndo baba yangu, anambia babu. Sasa si babu, miaka tayari hivyo. Sasa nisikize, nikamuuliza kijana, kwa nini hauoi? Akaniambia natafuta hela. Natafuta hela na nini na nini, kila nikifanya kazi hela na nini na nini. Haya. Anajua hiyo. Miaka 35 kama tangu mwaka mmoja mpaka miaka 35 hajapata hela. Sasa je, ndani ya miaka mitano atapata hela? Naomba atapata. Mguse mwenzako mmoja atapata hela ndani ya miaka mitano ya. Huyo ataoa kweli huyo? Ataoa huyo? Na je, vijana wako hapa kama mkulu umeshaanza kwenda oeni jamani, acheni mambo yenu. Oh, mimi nangoja mpaka nijenge. Ujenge wapi? Ujenge wapi? Mzee mwenzako ujenge wapi? Wewe miaka yote hujajenga mpaka ndio uje ujenge. Wewe oa huko huko. Mtajenga huko huko, haleluya. Mtajenga huko huko, haleluya. Naongea na majiwe hapa. Jiwe litoke. Unasubiri eti mpaka nijenge, ujenge nini? Ujenge nini? Kama ule kijana mimi nakwambia hiyo jiwe kama zipo nani Wewe utakaa na mke wako kwa wazazi wako, tafuta nyumba, anza kutegemea sasa hivi. Vijana mnamaliza chuo kikuu ambao mnakaa kwa wazazi wenu na kuja na kiboko. Na ndio nasikia kwenye nani. Ukisha wazazi wafukuze. Wewe mambo hayajakaa sawa. No, anza maisha. Tafuta hela. Haleluya. Nasema tafuta hela, usiniangalie hapa. Tafuta hela. Iwe mawe yako mengi sana, haina shida. Lakini ukienda utashangaa Mungu anaondoa jiwe. Haleluya. Jiwe. Kwani hao wote waliokuwa mwaka walikuwa wamejenga? Hata nyumba sijajenga. Nimeoa tu tukapangisha, baadaye ndio hivyo. Nilikuwa na ndoto ya kujenga nyumba Masaki, mke wangu akaniambia, acha. Haki ya Mungu mpaka leo ningesubiri kujenga nyumba Masaki, haki ya Mungu. Mimi nawaambia mpaka leo ningekuwa bado mimi napanga. Mke wangu anambia, wewe utakuja Masaki huko. Na mke wangu msimwambie lakini atasikiza siku baadaye.
Masaki huko. Mimi sikuwa na kukaa Kimara. Kimara bwana.
Kuna Kimara. Watu basi kuna wala Masaki kule. Hata wenyewe viwanja Masaki hamna. Sasa Masaki, lakini wapenda nimejenga sasa hivi. Haleluya.
Sijajenga Masaki, lakini nimejenga nyumba.
Nani ajue baadaye nitanunua nyumba Masaki? Sijui.
Lakini nakaa kwangu sasa hivi. Silipi kodi sasa hivi.
Wewe endelea kusubiri tukuone.
Jenga hata moja.
Chumba hata kimoja, mlioko hapa katafuteni chumba jenga. Mnaniangalia mimi. Nilikuwa nakaa kwenye nyumba yenye tiles yenye kila kitu. Kila kitu. Tukahamia nyumba yetu haina sakafu, haina chochote, tukahamia hivi.
Watoto wamefika wamechanganyikiwa, hawaelewi baba, hii nyumba ni nje ni wapi? Sihaelewi.
Halo, wapendwa, nilikuwa na panga yangu. Nyumba yetu ni kubwa kutoka kule mpaka kule, nilikuwa na panga na mchungaji. Kwa hiyo nafukuza wezi. Halo,
usiku nikiamka napita sha sha sha,
eti wezi wakimbie. Halo, wiki ya kwanza ilikuwa nalala kwa mang'ang'o,
lakini baada ya sasa nimesahau. Lakini na nyumba ya kwako sasa wewe ndio ukaa hapo kaa kwenye ghorofa, sio ya kwako, ni ya watu. Toka hapo, tafuta nyumba, kajenge hiyo jiwe, panga liondoe kwa jina la Bwana. Haleluya.
Acha, hamtaki. Kama nataka ukae upande mpaka lini? Mpaka lini mwambie mwenzako? Hawataki sababu hawana mpango wa kujenga. Sasa hivi viwanja vimebaki viko huko, si wapi huko. Naenda wapi? Dar es Salaam hapa sasa hivi viwanja tayari hapa hivi vimeshaisha.
Tafuta mahali hata kama porini huko huko. Jenga nyumba yako, iache huko,
baadaye utakuwa mjini. Haleluya. Mambo zako Mungu ataondoa jiwe kwenye maisha yako.
Kila kinachozuia, lakini lazima uwe na malengo. Tunaenda kumpata Yesu mahali, lakini kuna jiwe, usiogope jiwe, wewe songa mbele, Bwana atoe njia. Nami natangaza siku ya leo, Bwana anatoa njia pasipo na njia, Bwana anatoa njia pasipo na njia. Jiwe liondoke, jiwe kuzoea, toka ukiwa kifua mbele leo.
Haleluya. Mimi na siku zote natembea kifua mbele. Niwe na hela, sina hela, napambana na hali yangu ndani mwenyewe. Haleluya. Nikifuma hela siku moja na mimi naenda nakula vizuri. Haleluya. Nakula vizuri. Kinachotaka wewe jiulize, mara ya mwisho kula vizuri lini?
Maisha yanakwenda. Maisha yanakwenda, utakufa hivi hivi, unajua hujaonja. Kuna vitu hujafanya, kuna vitu jaribu siku moja moja. Wakati unatafuta hela, wakati mambo hayajawa sawa, siku moja moja nawe ishi.
Halo, mwambie mwenzako ishi bwana. Ishi. Jiwe, watu wana mawe. Watu wana mawe. Biashara unawaza ni kuuza nini? Genge la 200 ndio biashara yako unawaza. Ndio hiyo unawaza. Wenzako wanawaza mambo makubwa.
Lakini sikwambii usiuze genge, walianzia hapo. Lakini sio kwamba ndio unaishia hapa, hamna. Hilo
Wewe sio wa kuhurumiwa peke yake. Haleluya.
Jiwe nataka asubuhi leo
Napomaliza ujumbe wangu, mwambie Mungu, naomba ondoe jiwe langu.
Lakini anza hatua, anza hatua, usikae hapo. Kama ni mama, nimeshaongea mara nyingi,
Hata mama kukaa nyumbani hapo, kuosha vyombo tu, kudeki nyumba tu, unakaa hapo unamwangalia tu mume wako, hey, kama ndege wa angani. Kama akija hivyo.
Hilo jiwe hilo.
Hapo mtakaa kimya. Mkae hivyo kidogo nimalizie. Hayo.
Kimya unakaa, mama ondoka, tafuta hata kitu kidogo cha kuingiza pesa, Mungu atabadiliki hiyo, ukashangaa kupitia wewe. Haleluya.
Naomba nimalizie kwa kusema wababa wanaosikiza mlioko hapa, wapeni wake zenu ruhusa ya kufanya kazi. Yuko baba mmoja
Kila mke wake akianzisha biashara
anaenda na mwaga, sitaki kufanya biashara hii, sitaki. Alianzisha biashara ya kupika uji shuleni, kaenda mpaka shuleni, kapasua chupa. Pasua.
Kaifanya mwanangu kapasua.
Akaanzisha biashara nyingine tena, alikuwa anatengeneza shanga, akambia he, komea hapo hapo wewe, utengeneze mke wangu, utengeneze shanga. Umeanza uni lini? Akamwaga zile shanga.
Weka kule tupa, story ya kweli, kamwaga.
Mama huyo anateseka.
Akianzisha nifanyeje? Akaanzisha biashara anakula.
Anachukua ule mtaji wake wote Wapendwa, kilichotokea yule baba alikuja akaumwa, yaani kuumwa kweli kiasi kwamba hawezi kutembea, yuko unconscious. Alafu kumbuke alimwaga uji, alimwaga. Sasa hivi ambaye anatakiwa kumtunza ni yule mama ambaye alimwaga vitu vyake, wakati yeye hawezi tena. Na huyo
mama amesimama kama sio baba yake, ingekuwaje? Kaenda kuongea na wababa na wamama, hilo jiwe liondoke kwa jina la Bwana, liondoke. Wakimwaga uji, wewe endelea tu, wakifanya hivi hivyo siko. Sasa hivi mwanaume anaelewa, anaambia mke wangu asante mama watoto, ikiwezekana hata na yeye anamwambia mke wangu shikamoo, kwa sababu sasa umeniokoa, watoto wanasoma, naenda kila mahali, tekeleza wale kudharau, wale kucheka, jiwe likiondoka wataelewa tu kuna kitu kimetokea. Wewe usikate tamaa, mateso ni mengi, shida ni nyingi, pambana hivyo hivyo, pambana hivyo hivyo, hawatakuelewa sasa hivi.
Bado mnanipenda? Msininyime hata baadaye soda, simameni kwa hiyo. Mungu akusaidie. Shida iondoke. Mimi sielewi lako ni nini asubuhi ya leo, lakini nataka tuondoe jiwe asubuhi ya leo. Simama ulipo.
Nimehubiri, nimesema na wewe, Mungu amesema na wewe, jiwe lako litaondoka, malengo yako yatatimia, kwa sababu jiwe
limeviringishwa. Nataka kuviringishe mawe asubuhi ya leo. Kama ni magonjwa, kila wiki unaumwa, hilo ni jiwe. Una mtaji, hilo ni jiwe. Mume wako anataka kufanya kazi, hilo ni jiwe. Hauna hiki, hilo ni jiwe. Mungu aondoe. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Na kama sijafanya maombi hayo, kama uko katikati yetu haujaokoka na ungetaka kuokoka, nyosha mkono wako. Jiwe la kwanza ni dhambi kwa maisha yako, kama hujampea Yesu maisha yako. Kama hujaokoka unataka kuokoka, nyosha mkono niombe na wewe. Kama hujaokoka unahitaji. Haleluya. Kama uko mahali hapa, inawezekana ni mgonjwa, kuna mawe aina yoyote, somo tumeelewa Bwana, usogea kwa madhabahu tufanye maombi. Unajua lolote, aidha ni magonjwa, ni nini, ni madeni, ni chochote. Kama umeelewa somo, Wewe sogea. Sio kila mtu. Sogea tu, kama una jiwe, kama una jiwe. Una jiwe. Na unahitaji Mungu aviringishe hilo jiwe. Sogea tu. Una jiwe. Una jiwe. Somo umeelewa kila mmoja na wote leo tuseme mawe, mimi nilikuwa na ya kwangu, Mungu ameyaondoa. Nataka tuombe. Una jiwe kwenye maisha yako. Wewe umeelewa somo. Wewe mwenyewe una jiwe. Nataka kama Mungu, nimeelewa somo. Mungu amenipa hili somo kwa ajili yetu sisi. Una jiwe. Inawezekana ni ada, inawezekana ni kwenda nje ya nchi, inawezekana ni kwenda wapi. Kuna mawe yaliyopo yanatuzuia. Inawezekana kuna kitu ambacho inawezekana ni ugonjwa. Na unapokuja hapa kama ni mgonjwa, amini kabisa utaondoka huo ugonjwa kabisa, nakuhakikishia. Hiyo ni pressure, hiyo ni nini? Mungu atakusaidia. Mungu atakutetea. Kwa hiyo nataka wakati huu ambao umefika mahali hapa, muda wetu ni mzuri bado, usiwe ukafikiri tumepitisha muda, muda ni mzuri tu. Kama unahitaji maombi, una jiwe kwenye maisha yako, vya Mungu nisaidie. Siwezi kuhubiri hapa nikatoka jasho afu Mungu asiwe na kitu kwa ajili yako, haiwezekani. Kama nimemtendea leo, nimekuwa na ujasiri kwa sababu na ujasiri pia kwa sababu naona Mungu akinifanyia mambo mengi. Juzi alipofanya hicho kitendo, Mungu alifanya, alitoa hela. Yaani ni ajabu sana. Ajabu sana. Mungu akusaidie, akuwezeshe ulioko mahali hapo. Na nyinyi mlioko kule nyuma, naomba mnyoshe mikono kwa hawa. Sasa wewe unajua hitaji lako ni nini. Leo sitapita kuwekea mikono watu, lakini kuna siri ya kuja madhabahuni. Juzi nilipokuja hapa nilala hapa madhabahuni. Nikamwambia Mungu naomba tenda tena. Fanya kitu. Kuna siri ya madhabahu. Na Mungu anaheshimu watumishi wake. Kwa hiyo amini kwamba tunataka kuomba jiwe linaondoka. Sasa weka mkono wako mmoja kwenye kifua chako na mmoja nyanyua juu. Kama unaumwa weka pale panapouma. Kama ni mgonjwa weka pale panapouma. Kama ni mgonjwa, kama ni jiwe lolote, kila mmoja jiwe lake. Sitaki hata uniambie, lakini ujumbe wa leo utaleta matokeo. Na mmekuja hapa, mimi namwambia Mungu, maana yake nawasogeza madhabahuni kwa Mungu. Kwa hiyo wewe unahitaji lako unafahamu, na yeye mnafuatia kwa njia ya mtandao pia. Kama una jiwe unahitaji, Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Na kuna kitu kitatokea, kuna watu watapokea uponyaji. Sasa nataka anza kuomba, anza kuomba na kuomba kwa ajili yako. Leo ni kuomba, kutamka, tunatamka. Omba, kama ni ugonjwa utaondoka. Kama ni jiwe, popote pale ulipo, hilo jiwe litaondoka. Popote pale ulipo, anza kuomba sasa. Na kanisa zima tuombe. Tuombe katika jina la Yesu. Anza kuomba. Anza kuomba. Kama unahitaji kazi, kama unahitaji mtaji, kama unahitaji baba yako aokoke, unahitaji mama yako aokoke, hilo ni jiwe. Unahitaji mtaji, unahitaji uponyaji, omba katika jina la Yesu. Omba, usikae kimya, nataka nisikie sauti yako. Omba. Omba kwa sauti, wewe Mungu, jiwe langu hilo nisaidie katika jina la Yesu. Karaba saka baba. Karabo, omba katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu. Umenituma, omba, sisikii sauti yako, omba, funga macho, omba. Umenituma asubuhi ya leo kwamba nihubiri kwamba Bwana, kikwazo kisituzuie, na watoto wako hawa wamekuja mbele zako, wamesikia vile